Listi ya wasanii wenye wanawake wazuri Tanzania, na msanii wa kwanza ni msanii AY. AY ni msanii wa hip hop. This time around anaishi na mwanamke kutokea Rwanda ambaye ni huyu unayemwona katika picha. Ni mwanamke mzuri, anavutia na ndio maana anakamata nambari 1. Na nambari 2 ni Alikiba. Alikiba anaishi na mwanamke huyu kutokea Kenya, walishafunga ndoa na mpaka this time around wamebarikiwa kupata watoto wawili. So ni mwanamke anayejiheshimu, ni mzuri, anayefuata misingi ya dini ya Kiislamu, kwa jina na kwenda kwa jina la Amina. Na msanii wa tatu ni Mr Blue. Mr Blue anaishi na huyu mrembo unayemuona pembeni, ni mwanamke ambaye ameshafunga naye ndoa, wanaishi kama mke na mme, na mpaka this time wameshafanikiwa kuwa na watoto. So ni familia. Mr Blue anaishi na mwanamke mrembo kama unavyomuona hapo. Na msanii wa nne ni Lava Lava. Lava Lava anaishi na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, lakini pia ni mwanamke wa kigeni kutokea Ulaya huko. So ni mwanamke mzungu. So Lava Lava naye alijiongeza akapata mwanamke bora, mwanamke wa kizungu. Na msanii wa tano ni msanii Baraka the Prince ambaye anaishi na Naji. Naji ni mwanamke mzuri, kiufupi ni mwanamke ambaye kila mstaa huwa anatamani kudate naye. Ikumbuke ashadate na Diamond Platnumz, Mr Blue, kutokana na uzuri na urembo, mpaka this time around yuko na Baraka the Prince. Na msanii wa sita ni Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda naye baada ya kuteswa teswa na Shilole, this time around amepata kifaa, mwanamke mzuri, mwanamke jicho, anavutia, ni mwanamke mzuri kweli kweli, na mpaka this time around amefanikiwa kupata mtoto mmoja, so wanaishi as mme na mke. Na msanii wa saba ni Young Dee, Young Dar es Salaam. Young Dee ana mwanamke baada ya kutemana na Whoz, baada ya kutemana na Tunda alipata kifaa kama hiki hapa ambacho ni kizuri, ni mwanamke aliyetulia, na mpaka this time around wanaishi hawajaachana kutokana na kwamba mwanamke ni mzuri. Na msanii wa nane ni Baba Levo. Baba Levo ana wanawake tofauti tofauti, lakini this time around yuko na huyo mwanamke ambaye ni mrembo kweli kweli na ameshamzalia mtoto wa kike kama unavyoona hapo. Ni mwanamke mzuri, ana deserve kukamata nambari 5, nambari 8 kwa wanawake wazuri. Na namba 9 inakamatwa na msanii Rama D. Rama D ni msanii ambaye wengi tunamfahamu na anaishi na mwanamke wa kizungu kama unavyomuona, ni mwanamke mzuri, mwanamke ana shepu, lakini pia ana pesa ya kutosha. That's why tunamweka kwenye listi. Na msanii namba 10 ni Roma Mkatoliki. Roma anaishi na mwanamke kama unavyoona, wanaishi Tanga, lakini this time around Roma yuko ugaibuni, yuko Marekani, lakini mwanamke wake still bado yupo hapo, hawajaachana. So Roma anakamata namba 10 kwa wasanii wenye wanawake wazuri Tanzania. Namba 11 inakamatwa na Dogo Janja. Dogo Janja alishatepana na Uwoya, this time around yuko na mwanamke huyu hapo. Nimemuona ni mwanamke mzuri, mashallah, ni mtoto wa Kiislamu, na mpaka this time around Dogo Janja hajaachana na huyu mwanamke, so anakamata namba 11. Msanii namba 12 ni Billnass. Billnass anaishi na Nandy kama mme na mke, na this time wameshabarikiwa kupata mtoto. So Nandy ni mwanamke ambaye wengi tunamfahamu, ni mzuri wa asili, kila idara amekamilika. So Billnass ana bonge la chombo Nandy. Na msanii nambari 13 ni Jinako Walawala. Jinako naye anamiliki mwanamke mzuri, anavutia, masha Allah, ni mwanamke ambaye anajistiri sana. So Jinako Walawala naye ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki mademu wakali. Na msanii wa 14 ni Amini. Msanii Amini wengi tunampata, ni msanii wa nyimbo za kitambo, na lakini this time around anaishi na mwanamke huyo hapo, na wameshafunga ndoa Kiislamu kabisa fresh, kama unavyoona, na maisha yao yanaendelea. Ni mwanamke mzuri masha Allah, kajaliwa. Na msanii wa 15 ni H Baba. H Baba naye ana mama watoto huyo hapo ambaye ni yuko poa, ni mtoto ana baby face nini, umbo zuri, anavutia kiukweli. So anakamata namba 15 kwa wasanii wenye mademu wakali Tanzania.